Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa nzuri kabisa ni siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nisipoteze muda, mimi nianze kuletea vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Wanatuambia askari mwingine ajitwanga risasi. Ni wa pili ndani ya siku mbili. IGP Sirro ashtushwa, ataka viongozi wa dini kufanya doria ya kiroho. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa 3. Afu juu hapa wanakuambia Moi yataja sababu kukata viungo vya majeruhi wa bodaboda. Mpenzi mtazamaji, afu ukirudisha kwa chini kidogo hapo nakwambia sukari ya nje ya zagaa chini ya ndani, chini ya ndani ikidoda. Yani sukari inayotoka nje imezagaa nchini, afu ile ya ndani imedoda kutokana na mauzo. Pia nakwambia neema wakopaji elimu ya juu muda kuongezwa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Nipashe. Pichani hapa inaonekana IGP Sirro akitoa akishtushwa na hiyo taarifa ya askari wake kujiua ndani ya siku mbili tu. Mpenzi mtazamaji, askari wawili wamejipiga risasi. Ametoa maagizo katika viongozi wa dini wafanye doria ya kiroho. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Simba pamoja na Azam fainali ya kibabe. Alafu anakwambia Mourinho aifuta machozi England. Anakwambia ashauri kikosi cha timu hiyo benchi la ufundi visivunjwe. TFF yatangaza kumtema Sanga. Hilo ni gazeti la Nipashe ndio liko linatupasha hivyo kwa siku ya leo. Ni kamati Mwananchi sasa. Mwananchi wanakuambia polisi watatu wajiua kwa risasi ndani ya saa 48. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe lilitangaza kwamba ni askari wawili. Sasa Mwananchi pia wanakuambia ni polisi watatu wajiua kwa risasi ndani ya saa 48. Chadema yainyoshia kidole NEC na CCM Arusha yateua waliojiuzuru Chadema. Anakuambia tani 80,000 za sukari iliyoingizwa nje ya nchi za kwama kuuzwa. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia hapa ufafanuzi wa Costa wazuia utata zaidi, wazua utata. Pia nakwambia wasanii walia malipo mapya ya Baraza la Sanaa. Zakaria anyimwa dhamana apelekwa Mahakama Kuu. Anakwambia mganga mkuu asimamishwa kazi sakata la gari ya wagonjwa. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, hichi ni kikosi ambacho wamekutajia hapa cha fainali kati ya Ufaransa pamoja na Croatia. Anakuambia Ufaransa kwenye namba haifui dafu kwa Croatia. Mpenzi mtazamaji, wanakucholea safu hapo, anakuambia miliki mpira hapo, anakuambia mashuti ni 74, Croatia wana 79. Mpenzi mtazamaji, viungo kuiteka fainali Ufaransa pamoja na Croatia. Hiyo ndo fainali ambayo itakuja kuchezwa siku ya Jumapili, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia kesi kupinga matokeo rais ya tua mahakama ya Afrika, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Chadema yaanza kulia rafu uchaguzi mdogo. Anakuambia Modric awachana wanahabari England. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapa habari. Alafu anakuambia mshtuko polisi watatu kujiua ndani ya saa 24. Utafiti wa Twaweza mfupa ni mgumu. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia bodi ya mikopo yaongeza muda kwa wanafunzi elimu ya juu, ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapa habari. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Yanga Faisali wamalizana, ukurasa wa 20 pia anakuambia Croatia na mikakati ya kulipa kisasi kwa Ufaransa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukimbie kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa uingizaji bidhaa kutoka nje unaua za ndani. Huyo ni Mangula. Alafu anakuambia wahasibu watatu TCCL klotini, vigogo 9 sakosi ya walimu Sikonge kizimbani. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia Tanzania yachanjia mbuga kwa wingi wa watalii. Tanzania yachanja mbuga kwa wingi wa watalii. Pia anakuambia dereva aliyebeba mirungi atimuliwa kazini. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti hili hapa la Uhuru Ukurasa wa nyuma anakuambia panga la pita bodi ya ligi, Sanga nje kidato aula. Anakuambia rekodi Kagere vyaibeba Simba. Rekodi Kagere vyaibeba Simba fainali Kagame. Pia anakuambia Yanga pamoja na Simba kumponza Faisal. Moja kwa moja tukimbia katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima, wanakuambia mbunge wa zamani kortini kwa utapeli, dereva gari la wagonjwa kutumbuliwa. Wanakuambia Clement Sanga atumbuliwa bodi ya ligi. Afu nakwambia polisi wengine wawili wajiua kwa risasi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Afu nakwambia mgombea Chadema atekwa. Nakwambia wawili wakamatwa na polisi wengine wakimbilia Zambia. Mwisho wa kurejesha fomu za NEC ni leo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Wanakuambia Kolesha wapata tabu sana kwa Twaweza. Costech, kumradhi mpenzi mtazamaji, hawa ni Costech wanakuambia wanapata tabu sana kwa Twaweza. Alafu anakuambia wahaha wa kujua barua yao iliyovuja mitandaoni kabla ya kujibiwa. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia matokeo ya rais yahojiwa kortini, polisi wenye vitambi kufukuzwa kazi. Ukurasa wa 17 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Castro aibuka kwa staili. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Sanga atumbuliwa bodi ya ligi. Alafu kwa chini hapa kidogo anakuambia Yanga yapindua meza kibabe kwa Singida United, Faisal Toto kivuruge. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ni vita pamoja ni vita Simba pamoja na Azam FC Kagame Cup. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukamate Mwanaspoti kama unavyoiona ile hapo, anakuambia siri ya Diva na penzi la Neymar. Anakuambia kama movie Yanga ya mnasa Faisal kimataifa. Anakuambia Rais TFF amng'oa Sanga bodi ya ligi. Anakuambia pia hapo kwa chini anakuambia hawa real sasa sifa tu. Wanakuambia pia Simba rekodi Azam FC ni ubabe. Simba wanaweka rekodi, Azam FC wenyewe ni ubabe. Wanakuambia Kagame Cup leo Ijumaa, Simba pamoja na Azam. Mpenzi mtazamaji, Mwanaspoti ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia asanteni kwa kuja. Asanteni kwa kuja mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la michezo la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Sisi kama kawaida tunakwambia tunakusomea magazeti ya Kiswahili tu. Haya ya Kiingereza mpenzi mtazamaji unaweza ukayaona tu hivyo hivyo. Lakini sisi tunakuletea magazeti ya Kiswahili ambayo yanajiri huko nchini Tanzania mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la Udaku. Ni gazeti la Ijumaa hili hapa, wanakuambia Roma agawa magazeti ya Global kupiga show da live Jumapili. Pia nakwambia Wema Bwana, Wema Bwana mpya siri nje nje. Siri nje nje baada ya ukimya wa muda mrefu kupita, huku tetesi zikisambaa kuwa mrembo Wema Sepetu amezama. Wanakwambia Wema aongea na Ijumaa, jamaa naye afunguka. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji. Ijumaa hilo hapo katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia World Cup. World Cup special kwa Wafaransa wawili. Anakuambia Buffon awajibu wanaombeza. Mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni Mbappe kama unavyomuona hapo pichani, kijana mdogo sana huyu hapo ambaye amesumbua katika kombe hili hapa la dunia. Ronaldo anakuambia amefuata rekodi mpya Juventus. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia wewe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV siku hii hapa ya Ijumaa tarehe 13 mpenzi mtazamaji, 13 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kwa kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze ili hapo neno tu na utakuwa umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa. Na kuna page yetu nzuri ya Facebook pale, unaweza kutufuata kwenye Facebook, ukaandika Mkatavi wa Katavi, ukatukuta pale, ukakuta links mbalimbali na unaweza ukapata magazeti yaliyopita na habari mbalimbali mpenzi mtazamaji ambazo tumekuwekea links pale. Asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV, nikutakie Ijumaa njema.